Pia tunaongelea kuhusu mwani ambao una virutubisho vingi. Kwa hiyo tuna produce wenyewe mwani, alafu tunauuza nje, tunashindwa kuutumia kama chakula. Sasa ni hamu yangu kubwa kuona muda umefika kwamba mwani tuweze kuzungumzia zaidi na faida zake, ambayo hapa nimetaja tu kwa upande wa chakula. Of course, na moja kubwa pia ndio source ya income. Wanapata kipato hawa wamama, na anapopata mama kipato, maana yake ni kwamba ataweza kununua chakula pia kingine, ataiwezesha familia yake kuwa na afya njema. Kwa hiyo hata kuwasaidia kwenyewe tu kuongeza kipato ni njia moja ya kuwapeleka kwenye taifa ambalo lina afya njema, na kama sisi wenyewe tunavyosema Zanzibar maisha bora inasema ni quality life to every Zanzibari, ni maisha bora kwa kila Mzanzibari. Kwa hiyo tunataka tuitumie mwani itufikishe huko, tuieleze dunia, tuwaeleze Watanzania na kote kwamba mwani ina faida sana, tuweze kuitumia. Mwani ni mbolea, mwani ni cosmetic, mwani huko duniani tunakouza wengi wanakwenda kwa nia ya kuifanyia cosmetics na mambo mengine mengi. Actually, ukitaka kubaki kijana utumie mwani kwa sababu ina anti-aging effect kubwa sana.